Hatimaye tuko sehemu ya 5. Simulizi inaitwa Nguvu ya Mapenzi. Sehemu ya 4 tumeishia pale Rafael anajisachi ili aweze kutoa pesa, lakini hana pesa na ameshachukua chakula. Tulijiuliza maswali, je, atanyang'anywa ama ataachiwa ama atasemaje? Simulizi inaitwa Nguvu ya Mapenzi, imeandikwa na Jacqueline, unaweza ukamwita Great Thinker. Ninayesimulia mimi naitwa Gamaso au G Mzalendo. Tunasema ni mwiko kumpigia mtu na mwiko maji hayapandi mlima. Mwaka wa 90 tatizo bana litabaki kuwa muda. Nikusihi tu bonyeza neno subscribe kama hujafanya hivyo, like, share ukiweza, comment ili wengi waweze kujifunza kupitia hii simulizi. Bila kupoteza muda, naomba sasa uniruhusu niendelee. Du, kumbe nimesahau kutoka na hela. Jamani, nilijua nimechukua pale mezani. Ati nini? Huna hela? Yaani unakuja hapa unanipigia kelele na hauna hela. Usinitanie. Sikia, mimi sikai mbali na hapa. Nitakuletea hela yako kesho asubuhi na mapema nikiwa naleta vyombo. Yaani hakikisha kesho asubuhi unakuja na pesa yangu. Yaani mimi sizulumiwi baba, eh? Kwa kuwa makini. Asante. Asante sana, kesho asubuhi na mapema nakuletea hela yako. Rafaeli aliondoka na kuweza kurudi zake geto kwake ambapo ndipo makao yake mapya. Asubuhi palipokucha, Rafaeli anafika kibanda ambacho Dorin anapofanya shughuli zake za kila siku ili aweze kurudisha vile vyombo pamoja na pesa ya chakula ambayo alimuahidi Dorin kumrudishia. Dorin, samahani, naomba kuongea na wewe. Jamani, si unaona nina wateja? Dakika moja tu, naomba unisikilize. Subiri kwanza ni wahudumie uliowakuta, then tutaongea. Du, sawa. Dorini aliendelea na shughuli zake mpaka pale ambapo alipomaliza kuwahudumia wateja. Ndipo akaamua kwenda kumsikiliza Rafaeli ambaye alikuwa anamsubiri muda wote huo. Haya, nakusikiliza, niambie. Kwanza asante kwa chakula, kiukweli kilikuwa kitamu sana. Oh, asante kwa kushukuru. Nimepika mwenyewe hicho. Unajua sana kupika. Sana. Tena sana. Nataka uwe unakuja kunipikia alafu nitakuwa nakulipa. Hapana, siwezi. Siwezi kabisa. Kunipikia tu mimi nitakuwa nakulipa, sio bure unajua. Hata kama ila siwezi, mimi niko busy sana na kibanda changu. Nitamwachia nani unahisi? Sikia, mimi nitakulipa hela nyingi tu ambazo utaongezea kwenye biashara yako. Hauhitaji kunipa jibu sasa hivi, we fikiria alafu utaniambia. Lakini naomba unikubalie. Sawa. Kwani wewe unakaa wapi? Mimi nakaa pale nyuma tu, hata sio mbali. Pale pembeni ya ile nyumba kwenye bomba ambalo watu wengi wanachotea maji. Oh, nishapajua kwenye hiyo nyumba. Kwa hiyo utakuja? We nenda, mimi nitafikiria. Haya.
Aya Dorin, usiache basi kufanya hivyo. Msikilizaji, Rafael aliondoka kurudi geto ambapo ndipo makazi yake mapya na kuamua kumpigia simu mama yake. Mama, naomba hela, nateseka sana ujue. Nimeshakwambia jifunze kujipambania mwenyewe, pambana, we ni mtoto wa kiume mwanangu. Nikikutumia tu hela, baba yako atajua na mimi sitaki vita na baba yako. So, we pambana. Elizabeth alikata tena simu. Rafaeli alikasirika sana na kuamua kumpigia simu rafiki yake, lakini naye alikata simu. Akaamua tena apige simu kwa marafiki wengine, tena hakupokea. Ndipo akaamua tena kupiga simu kwa rafiki yake wa damu. Alipokea simu, lakini akamwambia nitakupigia baadaye, niko busy sana, ko nitakutafuta. Rafaeli anazidi kuchanganikiwa, anafikiria sana atapata wapi pesa. Ndipo anaamua kumpigia tena simu mpenzi wake. Baby, nimekumisi. Kwa nini wewe umenisahau kiasi hicho? Hapana baby, sijakusahau, nipo tu bize. Unaendeleaje mpenzi wangu? Baby, mimi nateseka, sina hata hela, nitumie basi hata hela mwenzio. Mpenzi, mi sina hela na unalijua hilo. Si umuombe mama yako lakini. Mama amekataa kunipa. Nimemwomba sana, hataki. Yupo na msimamo tena kama baba. Vipi, huwezi kumwombea kwa baba yako? We, siwezi. Siwezi baby. Kwa heri, nitakupigia baadaye. Be strong, eh? Nakupenda. Lizzy naye alikata simu. Mara ghafla mlango wa Rafaeli ukawa unagongwa. Rafaeli akanyanyuka na kwenda kumsikiliza atakuwa ni nani, lakini hakuamini macho yake baada ya kumwona tena Dorin ameweza kuingia pale na kumletea chakula. Karibu nyumbani kwangu Dorin. Asante, nimekuletea chakula. Oh, asante. Nimesikia tu harufu nzuri, nikajua tu utakuwa wewe. Karibu ule, baadaye utaniletea vyombo vyangu, mimi nawahi kibandani. Sawa Dorin, asante. Nitakuletea muda sio mrefu. Rafaeli akampa hela Dorin, akaondoka na kumwacha Rafaeli akila chakula chake. Usiku ulipofika, Dorin akafunga kibanda chake na kumpelekea chakula Rafaeli. Wakati Rafaeli anakula, akawa anapiga stori mbili tatu na mrembo huyo. Unajua nini? Mimi kuja huku haukuwa mpango wangu. Nimepewa adhabu na baba yangu. Adhabu tena? Kwanza we ni nani na umetokea wapi? Du, hivi kumbe hata sijajitambulisha. Aise, nilisahau. Okay, mimi naitwa Rafaeli. Nimetokea jijini Dar es Salaam. Ni mtoto wa kipekee kwa baba yangu na mama yangu. Tayari, jitambulishe na wewe. Unachekesha sana. Hivyo tu. Okay. Mimi naitwa Dorin. Mimi pia ni mtoto wa kipekee kwa mama yangu na baba yangu. Alishafariki miaka kadhaa iliyopita. Nimesoma mpaka kidato cha 6 kutokana na sababu hiyo ya kumpoteza baba yangu. Kwa hiyo ndoto zangu za kusoma ziliishia hapo. Tulikuwa tunaishi mjini, kwa hiyo mpaka sasa ndipo nikaamua kurudi kijijini na kufungua kibanda.
Hapo ndipo stori yangu ilipoanza. Oh, pole kwa kumpoteza baba yako. Asante. Ehe. Ni adhabu gani ambayo umepewa na baba yako na umefanya kosa gani? Ndipo Rafaeli akaamua kuanza kumsimulia mwanzo mpaka mwisho Doreen. Hakuweza kumficha chochote. Alimweleza kila kitu sababu ya yeye kupewa adhabu. Lakini pia huwezi amini, na wamegoma kunitumia hela yoyote ile ya matumizi. Nimewapigia marafiki zangu nao hawataki, wanakata simu. Nimempigia mpenzi wangu naye amegoma kunitumia hela pia. Kwa hiyo hata sielewi itakuwaje. Du, sijui nikupe pole au, ila nikwambie kitu. Umemkosea sana baba yako na mama yako. Na usichokijua ni kwamba wanakupenda sana. Wanakupenda sana kuliko maelezo. Na hiki walichokufanyia, wanataka wewe ubadilike kwa sababu wanaamini kuwa utabadilika. Na pia ujifunze kujitegemea. Unafikiri kama wasipokupa hela, utatoa wapi hela ya kuweza kujikimu? Jifunze mwenyewe namna ya kujipambania. Bila shaka nafikiri hilo ndilo lengo lao. Na pia kuhusu hao unaowaita marafiki, nikwambie tu hao sio marafiki. Kwa hiyo acha kuwategemea. Bado sijakata tamaa. Nitawapigia tena, huenda wakapokea. Au komi. Haya, naomba vyombo mimi niende. Naamini umeshashiba. Ya, nimeshiba sana. Doreen, huwezi amini. Hii hela ambayo nayokupatia ndiyo iliyobakia. Kesho nikipata nyingine nitakupa. Haya, kwa heri, usiku mwema. Usiku mwema pia, ufike salama. Msikilizaji, Doreen anaondoka kwenda nyumbani kwake ambapo anaishi yeye na mama yake. Kesho yake mchana kama kawaida, Doreen anapeleka chakula kwa Rafael na baadaye anarudi kuvifuata vyombo. Ndipo anamkuta Rafael anahangaika kupiga simu nyumbani kwake. Anampigia mama yake, marafiki zake bila mafanikio. Na bahati nzuri amejionea kwa macho yake. Je, atapata nafasi ya kuwa anampikia bure? Atampa ushauri namna ya kufanya kazi ama nini ambacho kitakachoendelea? Msikilizaji, simulizi inaitwa Nguvu ya Mapenzi. Mwandishi wa hii simulizi anaitwa Jacqueline, unaweza ukamwita Gritty Thinker. Ninayekusimulia mimi naitwa Gamaso OG Mzalendo. Tunasema ni mwiko kumpiga mtu na mwiko, maji hayapandi mlima. Mwaka wa 90, tatizo litabaki kuwa muda. Naendelea kukukumbusha tu, kama ndo mara ya kwanza kuingia kwenye hii channel, basi kuwa mzalendo na kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe, like ukiweza comment, lakini pia ukiwa mjanja zaidi share ili wengi wajifunze. Bye bye.